Karibu katika tafakari ya siku hii ya leo, ikiwa leo ni Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2022, juma la 11 la mwaka. Masomo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza kutoka kwenye kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati, sura ya 24 aya 17 hadi 25. Na somo la Injili imetoka kwenye kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 6 aya 24 hadi 34. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliambia wanafunzi wake, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu, mvae nini. Maisha yenu, je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hayo? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani na ya kondeni yaliyomo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa maana kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Neno la Bwana. Mpendwa, mwanadamu hawezi kufanya neno lolote bila kuwezeshwa na Mungu. Lakini bila kujua hilo tunabaki na masumbuko na mahangaiko mengi na hata kumsahau Mungu, tukidhani tunaweza, kumbe tunajihangaishia huku tumemwacha mwezaji ambaye ndiye Mungu mwenyewe. Tunakumbushwa leo kujitambua na kumtambua Mungu kama chanzo cha vyote, na hivyo tumpe yeye kipaumbele. Katika somo la Injili tunajifunza mambo matatu. Jambo la kwanza, kuwa na maisha yenye kiasi. Kiasi ni tunda la Roho Mtakatifu. Ndio maana Wakristo tunapaswa sana kuongozwa na Roho Mtakatifu ambaye atatusaidia kuwa na kiasi kwa kila tufanyalo. Usipoteze muda mwingi katika kazi au kaa mke au mume au kwa starehe na anasa. Wengine hupoteza muda mwingi katika mtandao, na hivyo kwa mahangaiko hayo watu humsahau Mungu. Wapendwa, Yesu alituamuru tumpende kwa moyo wote, akili zote, nguvu zote, na kwa tunavyoona wenyewe. Hebu tujitafakari, je, katika hayo tunampenda Mungu kuliko kujipenda? Leo hii tunaalikwa namna pekee, tusimwache Mungu, tuishi furaha. Ukimwacha Mungu hakika utashindwa kuyafanya yaliyo ya Mungu. Lakini tunapomfuata Mungu tutapata hata ya ziada. Wapendwa, leo tunakumbushwa kuuenzi upendo wa Kristo, kujitoa kwa ajili yetu, nasi imetupasa kumtanguliza Mungu kuliko mahangaiko ya dunia. Leo Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha tumwamini. Tunaamini kuwa Mungu anaweza yote kuyahangaikia, na kwa hivyo katika juhudi na kazi tufanyazo tuite uweza wake na tufanye yote yawe rahisi Huku tukimtukuza yeye mpaji wa vyote. Wapendwa, ni wazi kuwa imeandikwa asiyefanya kazi na asile, lakini tumtangulize Mungu katika kazi zetu na tufanye yote sawasawa na vile Mkristo anapaswa, huku tukimtilia Mungu ibada na kumtumikia yeye kwa sala, maombi na kumtukuza Mungu kwa kila jambo na kadhalika na kadhalika. Na kwa hivyo Mungu atafanya yale tunayoyahitaji katika maisha yetu. Tafakari leo imetoka kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa Mitume ya Yesu na mwadhiri Chuo Kikuu Ardhi Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.